Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi nami niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Awali nipende kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri ambayo imesheheni mipango mizuri na maendeleo yetu ya nchi yetu. Lakini kipekee nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana anayoifanya kutuletea maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Anapambana vilivyo kwa juhudi kubwa sana, na sisi ni mashahidi sana hapa, ni mashahidi kazi inayofanyika kwenye maeneo yetu, kwenye majimbo yetu, mikoa yetu, kujenga barabara, shule, zahanati, miradi ya maji, miradi ya umeme na mingine mingi ambayo anapambania tuweze kupata maendeleo. Hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama nilivyosema ilisheheni mipango ya maendeleo na mambo yaliyofanyika na atakayofanyika. Sasa kwenye maendeleo yoyote changamoto hazikosi. Changamoto zipo mara kwa mara, mara nyingi tu, na ndio maana tuko hapa kujadili na kuleta mapendekezo mazuri ya kuboresha maendeleo hayo. Wamesema waheshimiwa wabunge wenzangu hapa, barabara mwaka huu zimeharibika sana kutokana na mvua nyingi nchi nzima. Zimechimbika mashimo, lami zimeharibika, usiseme zile za udongo vijijini ndio kabisa zimeharibika sana. Nafikiri sababu ya mvua kubwa, lakini hii inanikumbusha kitu kimoja kwamba kwenye mgao wa fedha za Road Fund, mfuko wa barabara, wanaopewa hela nyingi ni TANROADS. Si vibaya, ni vizuri kwamba wana barabara makubwa, madaraja makubwa na nini, wana kazi kubwa. Lakini hii isitushaurishe kwamba kule vijijini ndio kuna kazi kubwa sana ya kuzalisha mazao, kupeleka pembejeo, kutoa mazao kule kuyaleta kwenye masoko, na kuna watu wengi sana kule vijijini wanaishi huko. Sasa kuwapa TARURA fedha kidogo inasababisha barabara za kule ziwe mbaya sana sana. Mimi natoka vijijini, ni mbunge wa Bukoba vijijini. Barabara zangu za vijijini ni hali mbaya sana, na TARURA hawana fedha. Sasa hii inakuwa kidogo ni changamoto kubwa zaidi kwenye upande wa barabara. Mimi ningetamani TARURA apewe 70% TANROADS, lakini tuweke mkazo kwenye barabara za vijijini. Tusionekane kwamba tunapendelea watu wa mijini, barabara trunk road hizi, tunawasahau wa vijijini. TARURA waongezee fedha, wapate fedha nyingi, barabara zitengenezwe. Ni za udongo zile ndio zinaathiriwa sana na mvua kuliko za lami. Sasa kama hawezi kupewa 70, basi angalau apewe 50 50 wote. TARURA zile fedha, TANROADS 50% ya zile fedha, ili tuweze kupata barabara nzuri maeneo yote ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni la kwanza. La pili ni hilo la maendeleo. Tuna vijiji vingi nchi hii, tuna ardhi nyingi sana ambayo tunaitumia kwenye kuzalisha vyakula, mazao ya biashara na mengine. Jambo jema. Lakini ardhi ile thamani yake ni hiyo tu basi, kuzalisha chakula na mazao ya biashara. Lakini ardhi ni kichocheo kikubwa cha maendeleo, ni uchumi mkubwa sana. Tatizo ni kwamba ardhi hii haijapimwa wala kusajiliwa. Lakini tuna mabenki mengi sana Tanzania, zaidi ya 45 mabenki mbalimbali zikiongozwa na CRDB na NMB kwa ukubwa. Hizi benki 45 na zaidi zina fedha nyingi sana za maendeleo. Mnaona wanavyokuja hapa tukianza bunge jipya, wanavyokuwa pale nje getini wanatuita njoo uchukue hela, njoo uchukue hela. Wanazo hela nyingi sana. Sasa ili benki itoe fedha kwa mtu yeyote lazima iwe na usalama wa fedha yake. Na usalama mkubwa wa kwanza ni ardhi. Lakini ardhi ambayo haijapimwa, haijasajiliwa, haina hati, haina thamani yoyote zaidi ya chakula tu. Kwa hiyo natoa wito kwa serikali, ardhi hii ipimwe yote Tanzania, ipimwe yote, tutenge bajeti kubwa, sio kubwa sana, ni kawaida tu, Tayari kila mkoa una masijara ya ardhi, nafikiri na baadhi ya wilaya nyingi tu masijara yapo, hatua kubwa kwenye kuelekea huko. Tuzitumie ardhi hii ipimwe yote, kila mwenye ardhi yake robo eka, eka 10, eka 100 awe na hati yake, aende benki achukue fedha, aingie kwenye maendeleo. Tutapata kuchechemua uchumi wetu kwa kasi kubwa sana. Watoto wataanza miradi ya mbao, kukata mbao, viwanda vya seremala, viwanda vidogo vidogo, kuboresha vyakula vyetu, kuvipeleka hata nchi za nje. Wataingia kwenye madini. Amesema mbunge mmoja hapa, wachimbaji wadogo wanabaki wadogo daima, hawakui kwa wachimbaji wakati. Watachukua fedha benki kama wana hati, wataendeleza uchimbaji wao, tutapata maendeleo makubwa sana kama tutapima ardhi yetu yote ikawa na hati, benki zitoe fedha, watu wajiendeleze, wataajiri watu wengine wenzao, vijana watapata ajira, kwa sababu tutakuwa na miradi mingi, watu wakiwa na fedha kutoka benki. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jimbo langu la Bukoba Vijijini, nishukuru miradi ya maji inaendelea na ya umeme na mingine niliyoisema, lakini kuna mradi mmoja wa maji pale Kemondo unaitwa Kemondo Maruku, mradi wa maji wa Kemondo Maruku, kata 5, kata 2 zimepata maji kwa ukamilifu, kata moja kwa sehemu, kata 2 hazijapata maji, Maruku na Kanyangereko, kata ya Maruku, kata ya Kanyangereko. Miaka sasa ni mwaka wa 6 huu, mwaka wa 7 tangu mradi umeanza. Naomba fedha itengwe ipelekwe pale, maji yaende Maruku, maji yaende Kanyangereko. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.
Nakushukuru Mheshimiwa Jasson Rweikiza kwa mchango wako.